Naam, karibu tena mtazamaji, tuangazie taarifa kuhusiana na uhaba wa mafuta katika maeneo mbalimbali kote nchini. Kwanza tumekufahamisha kuhusu Kisumu. Sasa hivi niruhusu nikupeleke moja kwa moja katika kaunti ya Kakamega ambako Violent Auma ametembelea vituo kadhaa tu vya mafuta katika kaunti hiyo kujaribu kuona tu, je, uhaba huu wa mafuta unashuhudiwa na wanasemaje hasa washikadau katika sekta hii ya uchukuzi. Violent Auma, kama unanipata, hali ikoje katika kaunti ya Kakamega?
Asante sana. Leo katika darubini yetu hapa katika kaunti ya Kakamega tumetembea vituo tofauti, na kusema kweli ni kwamba hali hii ya uhaba wa mafuta imeweza kuathiri baadhi ya wale wahudumu wa bodaboda na vile vile wa matatu. Katika maeneo mengine tumeweza kupata kwamba wale wahudumu wa bodaboda ambao tuliweza kuzungumza nao wanasema kwamba wameweza kupewa kiwango cha kile mafuta ambayo wanastahili kuwa wanachukua ama wananunua katika vituo kadhaa, lakini hapa tukizungumza labda pengine tu nusu ya vile vituo ambavyo tumeweza kutembelea havikuwa na mafuta hapa mjini Kakamega. Lakini mara nyingi husema badala ya kuandikia mate na wino upo, acha tuweze kuzungumza na wale wahudumu wa bodaboda na vile vile wale wa teksi eneo hili waweze kuzungumza nasi, watuambie haswa hali hii imeweza kuathiri kivipi haswa. Kaka, naomba usonge kidogo, tuanze kwa jina. Wewe ni dereva wa teksi hapa mjini Mumias, mjini Kakamega kunradhi, hali hii imekuathiri kivipi?
Nimehangaika.
Tuanze kwa jina.
Naitwa Sylvester Sakwa, mi ni mchungaji na pia mi ni mhuduma wa taxi hapa Kakamega Town, stage yetu ya hapa Equity. Nilienda kutafuta mafuta asubuhi, ilibidi ikachukua muda mrefu sana kutafuta mafuta pale Ola. Nikawa nimepanga line kukaribia mafuta ikawa imeisha kabla sijachota mafuta. Kwa hivyo nilichukua muda mrefu tena kusonga katika kituo kingine pale Total, nikawa like Total pia nikikaribia kuchota tena ikakatika. Nikakimbia tena mahali pengine pale after kutafuta mafuta. So nilichukua muda mrefu kuangalia hali ya mafuta, nikapata ni tatanishi na muda wangu ulikuwa umeenda, muda wangu ulikuwa umeelekea katika hali ya kikazi ilimaanisha mpaka nikampoteza ule mteja mwenye nilikuwa niende nimchukue mahali. So katika hali ya kuokoa maisha singeweza kufanya hivyo.
Upande wa riziki ama mapato, tuseme ya kwamba kwa leo umepata kiasi gani ambacho labda pengine ni chini kulinganisha na zile siku zingine?
Mi hutengeneza kama 2,000 kwa siku, lakini kwa leo nimetoka na 500 peke yake. Sasa ikawa imeathiri kazi yangu vile.
Sasa kidogo naomba songa kidogo kaka, na wewe tuzungumze na wewe. Wewe shughuli hii kama mhudumu wa bodaboda imekuathiri kivipi haswa?
Mafuta hakika ni kwamba, kwa jina naitwa Geoffrey Shono.
Anza kwa jina kaka.
Mafuta imekuwa haba sana Kakamega hii, hatujapata mafuta hata saa hizi. Ukiangalia kwenye stage pikipiki zimelala tu hapo, tunangoja hadi vile mpaka vile mafuta itakuja, na tujui itakuja saa 8 ya usiku ama saa 7 ya usiku. So sisi tunangoja na kazi imeharibika, hakuna hesabu yetu ya kila siku vile haijaingia vile inaingianga.
Tumalizie kwako kaka, songa kidogo.
Kwa majina naitwa Dickson Sabana, mkazi wa Kakamega, naendesha pikipiki. Leo tumekuwa na shida sana ya mafuta. Kulingana na mimi naekanga mafuta ya 1000 kwa siku, lakini leo nimefanikiwa nimeweka mafuta ya 300. Na sasa leo siku imekataa, hata saa hii mafuta imeisha, sijui ndaanzia wapi. Na hizi petroli venye tunaona petroli mingi ziko na mafuta, lakini wameficha mafuta, hawataki kutuuzia mafuta. Sasa sijui wanangoja bei ipande ama wanangoja nini.
Asante. Kwa sababu ya muda tutaweza kukomea hapo kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi hapo kesho, lakini kama unavyotazama tu nyuma yangu kwa sasa hivi tuko katika kituo cha mafuta hapa mjini Kakamega, lakini hakuna la mno linaloendelea kwa sasa. Kwa siku za kawaida eneo hili linakuwa limefurika sana. Wahudumu wa bodaboda wanakuwa wamefika eneo hili kuweza kununua mafuta na vile vile wale wanasafiri hapa. Mkabala na eneo hili kuna ile kituo cha kuabiri magari hapa mjini Kakamega, na hivyo basi abiria huwa hapa na magari huwa hapa mara nyingi kuweza kuchukua mafuta katika kituo hiki, lakini kwa sasa hakuna la mno linaloendelea kwa sasa. Kwa sababu ya muda, naomba tuweze kuelekea katika kaunti 019 ambayo ni kaunti ya Nyeri, tuweze kupatana na mwenzangu Clement Masombo, naye atuweze kutuchorea taswira kamili eneo la Nyeri. Ni kipi kinachoendelea, Clement?